Harmonize amemjibu Rayvanny kutokana na kile ambacho Ray alikizungumza kule Moshi kwenye show yake. Kama ulifuatilia vizuri, tumekokea story jana hapa ambapo Rayvanny alikuwa anafanya kama freestyle hivi na akataja Harmonize pamoja na Kajala, namna ya penzi lao lilivyovunjika na nini, lakini pia hakumtaja Harmonize pekee na Kajala, aliwagusa Diamond, Zuchu pamoja na Haji Manara na Rushaina, au sio? Sasa Harmonize ameweka kipande kifupi ambacho kinamuonyesha Rayvanny akiwa anamzungumzia.
Na wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single.
So Rayvanny kwenye hiyo freestyle yake alimlenga Harmonize na Kajala. Unafahamu Harmonize ndiye ambaye aliweka bango kwamba yuko single na sasa hivi ana single yake mpya pia inaitwa Single Again na imekuwa ikifanya vizuri. So Harmonize ameishia hiyo video kwenye Insta story yake na kuandika, sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Van Boy. Akaweka emoji za kucheka. Of course ameandika hivi, lakini ukiangalia hakuna hard feeling hapa, sio kwamba kamind wala nini, kwa sababu kuna emoji nyingi za kucheka hapa. Lakini pia unafahamu hawa wawili wote sasa hivi kila mmoja anamfollow mwenzake, kwa maana ya kwamba Harmonize anamfollow Rayvanny na Rayvanny anamfollow Harmonize. Na hii imetokea baada ya kurushiana maneno kipindi kile, inaonekana pengine walitafutana private huko labda wakamaliza. Na ukiangalia hata hiki ambacho amekiandika Harmonize hapa ni kama utani tu, sio kitu serious sana, au sio? Kwa hiyo inaonekana kuna love bado ipo kati yao, na hata Rayvanny umeona alivyoenda huko Moshi, ameitaja sio kwa ubaya. Ukiangalia kabisa hiyo freestyle yake hakuwa na nia mbaya, ndio maana amewataja wengi, kamtaja Diamond na Zuchu, Haji Manara na Rushaina pamoja na Harmonize na Kajala, au sio? Kwa hiyo ni namna tu ya kuchangamsha game, kuchangamsha industry, na kwa kile kinachoonekana kwamba it's all good kati yao, hakuna tena yale masuala ya kuchukiana kama ambavyo ilikuwa inaonekana hapo zamani. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.